Kusema kama wewe utarudisha kisasi. Hapana, hakuna mtu katika dunia ambaye anaweza kujua kurudisha kisasi sawa na kile balimtendea, sababu mwanadamu wowote katika dunia, hakuna mtu awaye yote ambaye anaweza kujua kurudisha kisasi. Sababu ni gani? Wakati wewe unapojiandaa kugombanisha mtu sababu ya kisasi, kumbe Mungu anaandaa pige yule mtu. Wakati wewe unajiandaa uweze kugombanisha mtu wao kumupiga, kumbe Mungu wa mbinguni anaandaa kuua ule mtu. Sikia, mwenye kisasi ni Mungu peke yake. Hata kama utaenda kumasomo kujiandaa kufanya formation kusudi ujue kurudishia mtu kisasi, hautajua kamwe. Maana wako ambao waliweza kupigwa. Israeli anatoka katika utumwa, eko anaenda katika nchi ya Kanana, anafika katika Amaleki. Biblia inasema Waamaleki wakaanza pigana na Israeli, wakaua Waisraeli. Mbingu iko kimya. Sikia kanisa, we mwenye kusikia ujue ya kwamba kila kile ambacho wamekutendea ubaya pasipo sababu, ujue ya kwamba usipoteze muda kulipisha kisasi, maana eko mwenye kujua kulipisha kisasi. Jina yake ni Mungu wa mbinguni. Banapika Israeli, Baamaleki banasema tunawaua, tunawapiga. Sababu ni gani? Hakuna sababu tu, ni taifa teule inatoka kutumwa na inaenda kuinchi ya ahadi. Sikia, kisha miaka Israeli anaishaingia Mkanana. Biblia inasema siku moja mbingu ikakumbuka. Bwana anasimama kwa kipindi ya mfalme Saulo, anamwambia ninakumbuka leo matendo ambao Amaleki alifanyia Israeli wakati alikuwa anatoka kubutumwa, eko anaenda kuinchi ya ahadi. Sikia, mwenye kisasi ni Mungu. Ndugu yangu, walikunyang'anya mali, walikunyang'anya nini, walikupiga au kukuonea, achia Mungu. Kuna wakati wako na wakati wa Mungu. Wakati wako wewe hautajua kamwe kurudisha kisasi kadiri inavyostahili. Mungu anamwambia mfalme Saulo, ninakumbuka yale ambao Amaleki alifanyia taifa yangu.